Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema angetangaza kikatiba jamhuri yenye silaha ikiwa nchi hiyo ya Amerika Kusini ingeshambuliwa na vikosi ambavyo serikali ya Marekani imevituma katika visiwa vya Caribbean. Maduro amedai meli 8 za kijeshi za Marekani zikiwa na makombora 1200 zilikuwa zikilenga nchi yake, akizitaja tishio kubwa zaidi ambalo limeonekana katika bara hilo katika miaka 100 iliyopita. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la AFP ambalo limeripoti. Maoni yake yanakuja wakati wa mkutano na waandishi wa habari ambapo serikali inakusudia kuongeza nguvu yake ya baharini katika maji karibu na Venezuela ili kukabiliana na vitisho kutoka kwa mashirika ya dawa za kulevya Amerika ya Kusini. Bado serikali ya Maduro imejibu kwa kupeleka wanajeshi kwenye pwani yake na mpaka na nchi jirani ya Colombia, na pia kwa kuwataka raia wa Venezuela kujiandikisha kwa wingi katika jeshi. Kwa kukabiliana na shinikizo hili kubwa la kijeshi, tumetangaza utayari wa hali ya juu kwa ajili ya ulinzi wa Venezuela, Maduro alisema kuhusu kupelekwa kwa jeshi hilo ambalo alilitaja kama tishio la kupindukia, lisilo la uhalali na lisilo la maadili na la uhalifu na la umwagaji damu. Jeshi la wanamaji la Marekani sasa lina meli mbili za makombora ya kuongozwa na Aegis, USS Gravely na USS Jason Dunham katika eneo la Caribbean, pamoja na meli nyingine ya USS Sampson na meli ya USS Erie katika maji kutoka Amerika ya Kusini. Uwepo huo wa kijeshi umewekwa kupanuka zaidi. Meli tatu za mashambulizi ya amphibious, kikosi ambacho kinajumuisha zaidi ya mabaharia 4,000 na wanamaji, itakuwa ikiingia katika eneo hilo wiki hii, afisa wa ulinzi aliambia Associated Press kwa sharti la kutojulikana kuelezea operesheni zinazoendelea. Kutumwa huko kunakuja huku Rais Trump akishinikiza kutumia jeshi kuzuia magendo anayolaumu kwa mtiririko na dawa zingine za kulevya haramu katika Marekani na kuendeleza ghasia katika baadhi ya miji ya Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amemshutumu Bwana Nicolas Maduro kuwa ni miongoni mwa wauzaji wa madawa ya kulevya, huku akitoa donge nono kwa atakayemkamata. Hata hivyo, Maduro amejihami kwa kuagiza meli za wanamaji wa nchi hiyo pamoja na kuagiza vijana kuingia katika jeshi kwa ajili ya kukabiliana na Marekani. Hata hivyo, baadhi ya mataifa yametangaza kwamba yatakuwa tayari kupambana na kumsapoti Bwana Nicolas Maduro. Iran ni miongoni mwa mataifa hayo. Washington imemshutumu Maduro kwa kuongeza genge la kuuza dawa za kulevya na imeongeza maradufu fadhila za kukamatwa kwake hadi dola milioni 50. Hata hivyo, Marekani haijatoa tishio lolote la kuivamia Venezuela. Bwana Trump aliagiza Pentagon kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya magendo ya madawa ya kulevya ya Amerika Kusini yanayodhaniwa kuwa mashirika ya kigaidi. Chanzo kinachofahamu suala hilo kilithibitisha kupitia CBS News mapema mwezi huu. Kati ya vikundi vinane vya ulanguzi wa dawa za kulevya Amerika ya Kusini ambavyo utawala wa Trump umevitaja kuwa mashirika ya kigaidi, moja ni la Venezuela. Haijabainika ni lini wanajeshi wanaweza kuchukua hatua. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Ivan Gil, akinukuu ripoti ya Umoja wa Mataifa, aliwaambia wenzake katika nchi mbalimbali za Amerika Kusini kwamba kutumwa kwa vikosi vya baharini vya Marekani kunatokana na simulizi ya uongo, kwani asilimia 87 ya cocaine inayozalishwa nchini Colombia inaondoka kupitia Pacific na wafanyabiashara wanajaribu kuhamisha asilimia 5 tu ya bidhaa zao kupitia Venezuela. Bolivia na Colombia zisizo na bandari zenye ufikiaji wa Pacific na Caribbean ndizo wazalishaji wakuu wa kokaini ulimwenguni. Gil aliongeza kuwa simulizi zinatishia eneo lote na shambulio dhidi ya Venezuela litamaanisha kuyumbisha kabisa eneo hilo. Wacha tudai kukomeshwa kwa utumiaji huu ambao hauna sababu nyingine isipokuwa kutishia watu wanaojitawala, aliongeza wakati wa mkutano wa kawaida na wanachama wa Jumuiya ya Amerika Kusini na kikundi cha kikanda cha Caribbean. Maduro pia alitumia mkutano wake na wanahabari kusisitiza kuwa yeye ndiye mshindi halali wa uchaguzi wa urais wa mwaka uliopita, lakini ushahidi wa kutosha na wa kuaminika umeonyesha kinyume na kuzifanya nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani kutomtambua Maduro kama rais wa Venezuela. Hata hivyo, hiyo ni moja kati ya sababu zinazofanya Nicolas Maduro kutofautiana na rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Marekani kwa ujumla.